Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji katika Kamusi ya Wanyama. Leo hii ni Daktari Gitonga, Simon Gitonga, ambaye leo tunazungumzia juu ya ufugaji wa kuku. Karibu sana bwana daktari.
Asante sana.
Ni mambo gani ambayo mkulima anafaa kuzingatia punde tu anapokuwa na ile hamu ya kuwa na kufuga kuku?
Wakati anapokuwa na ile hamu ya kufuga kuku, kuna yale mambo anafaa kuzingatia before aingilie kwenye kilimo, ufugaji wa kuku. Jambo la kwanza ni kama anataka kuingia kwa hicho kilimo kwa kiwango kidogo, ile tunaita small scale, ama kwa kiwango kubwa, ile tunaita large scale. Baada ya hapo, ile kitu kingine anafaa kuzingatia ni aina gani ya kuku anataka kufuga.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba kuna aina ya kuku?
Kuna aina kadhaa ya kuku.
Naam.
Yeah. Kuna aina ya kwanza, kuna wale wa nyama wenye wanakuwa haraka, wenye tunaita kwa jina ya kimombo broilers. Kuna wale nao huwa wanataga mayai, wa kutaga mayai, wao tunaita layers. Kuna wale wengine wenye ni wa kienyeji, kama wale unapata kwa villages and so on, au tunaita the pure kienyeji. Kuna wengine wako katikati ya hao wa kukua haraka na hao wa kienyeji, na tunawaita improved kienyeji. So kuna aina nne. So wakati mkulima amechagua ni kuku wa aina gani anataka kuweka, then jambo la pili huwa linakuja ni mambo na nyumba. Nyumba ya kuku vile ataijenga. Kitu cha kwanza before ajenge nyumba anafaa, kuku huwa sababu ya kuzuia magonjwa, jambo la kwanza anafaa kujua ni eti inafaa kuwa mahali iko peke yake, kama mahali tunasemanga isolated.
Kuku, mahali unafuga kuku lazima kuwe ni mahali peke yake.
Mahali peke yake.
Kusiwe na watu ama kusiwe na
Kusiwe pahali kuna watu wanaenda sana ama majumba mingi sana, sababu utakuwa na shida sana wakati utaenda kucontrol magonjwa.
Mahali watu
Yeah. So jambo lingine lile anafaa kuangalia ni eti wakati anaenda kujenga nyumba lazima ajue ni namba gani ya kuku anafaa kuweka, sababu hiyo itamsaidia kujua ile size ya ile nyumba kiwango ya nyumba yenye anafaa ku
Umetaja kwamba kuna aina ya kuku.
Yeah.
Unaweza kutofautishia?
Yeah. So vile nilikuwa nimewaambia mbeleni, kama wakati unajenga nyumba kama ya broilers, ile kitu unafaa kutilia maanani ni eti kila hawa huwa anakaa kwa nyumba kwa wiki 6 peke yake.
Kwa hivyo kwa ukimchukua akiwa kifaranga mdogo kwa majuma 6 tayari umeshaanza, tayari washakuwa kuwa kubwa.
siku moja, Washakuwa kuku wakubwa, na wale wengine unaanga kama town wale wanazunguka hivyo.
Wale wanazunguka kwa vio town.
Hao sasa, hao ndio tunaita broilers. Wale layers nao ni wale huwa wanataga mayai mingi kila kwa siku. No, wanataga, huwa wanataga mayai, speciality yao ni kutaga mayai, huwa hawalali, kazi yao tu ni kutaga mayai. Na hiyo ndio inakuanga tofauti yao kubwa na wale wa kienyeji. Sababu wale wa kienyeji watataga mayai kwa muda fulani, alafu watakuwa na kipindi fulani cha kulalia. Wale wengine nao wako katikati, wanakuanga katikati, wanataga mayai, pia wanakuwa wakubwa, wanaweza kuwa wa kuliwa nyama, lakini tofauti nao pia huwa hawalali. Kwa hivyo wanakuanga kama sababu ya hii party wako nayo ya hawa kuku wa grade, sasa hiyo ndio inafanyanga nao pia wasilalie mayai. Yeah.
Sasa kwa mfano hawa tulionao hapa ni wa
Hawa ndio tunaita kuku wa mayai ama layers.
Hawa ni wa mayai.
Hawa ni wa mayai.
Sasa ni kama kuwafuga hawa, ni nini ambacho mtu anafaa kuzingatia kama mkulima? Kwa mfano mimi nimechukua jukumu ya kusema kwamba ninataka kufuga kuku. Ni nini kuku hawa sasa ambao ni wa mayai? Ni nini ambacho unafaa kuzingatia?
Okay. Ile kitu cha kwanza unafaa kuzingatia ni ati hawa wa mayai huwa wanahitaji 2 square feet per bird. 2 square feet per bird. But before niende hapo kwa layers, kuna yale Vitu za kawaida wakati unalea kuku.
vitu za kawaida.
Hiyo ya kwanza, kama nyumba, tunasemanga side tatu lazima zikuwe open.
Lazima, yani pale juu.
sehemu tatu nyumba ya Ya pale juu.
Open, unajua sijaelewa. Ni juu inakuwa open, kando ama Chini ama wapi?
Ni juu. Tunasema juu, wall yake ikue tu kidogo, then hapo juu ikue kuna mesh wire.
Wao wameacha mwanya pale kando kando.
Wameacha mwanya, wameweka mesh wire ama neti. Hiyo ndio inasemaga sababu, mostly sababu ya flow ya hewa. Na lazima uangalie wakati unajenga nyumba, uangalie katika hiyo mahali huko, upepo huo unatoka side gani. Hiyo side yenye upepo huo unakujia, ukuwe umeweka block.
Ikuwe huo side moja ndio ikuwa locked so that wasikuwe na upepo mwenye unakuja direct unaingia kwa kuku, sababu huo utawaletea madhara wakati wanakuwa. So wakati umechagua ni wapi, then hiyo ingine ni kujenga nyumba. Ushajua unataka kuweka kuku kama kuku wangapi, ushaweka the measurement 2 square feet. Kama unataka kuwa na kuku 100, basi unajua unafaa kuwa na square feet kama 200, 200 square feet. Wakati unaambia fundi wako, unahakikisha ile upana Upana wa nyumba na ufupi, lazima hiyo yote ikupe area ya 200 square feet kama unataka kuweka kuku 100.
Ile upana wa nyumba.
Yeah. Hiyo ingine unafaa kujua ni ati floor yenyewe kama iko the floor pale chini Varanda yake huwa tunahitaji sana kama inaweza tengenezwa na concrete ama simiti, sababu ya urahisi wa kuosha.
Pale chini varanda yake.
Sababu kama ni ile umeweka mawe mawe hivi, hautaweza kuosha vizuri wakati inafaa huo mara mingi, na nyumba za kuku huwa zinafaa kuoshwa mara mingi sababu ya kuzuia magonjwa.
Kwa sababu ya magonjwa.
Yeah, ile ingine huwa tunasema kwa juu unaweka mabati na ukiweza ndio iweze kureflect the heat away. Ule mwangaza wa jua ina reflect away, tuhakikisha nyumba haikui na joto yenye iko juu.
Hewa safi na mambo.
Kupunguza Hewa safi na tupunguze joto kwa nyumba ya hiyo kuku. So wakati ukishaweka hao yote about housing, then ukikuja kuweka kuku, kuna system mbili yenye unaweza weka kuku. Kuna ile tunaitanga deep litter system. Deep litter system, nyumba imefunguka, unaweka tu yale wood shavings, unaweka chini, alafu unaleta kuku wako wanakaa huko chini, alafu unawekea vitu za kunywa maji na kukula chakula. Alafu kuna system ingine kama hii tunaiona hapa kwa mkulima Ngugi mwenye umeweka, inaitwa cage system.
Hii ni cage system.
Hii ni cage system ambayo kuna kila cage ni hii moja, kuna ile namba, Idadi ya kuku yenye wanafaa kukaa hapo.
Kuna idadi ya kuku.
Na wakati unaweka hapo after wamemaliza kuwa growers, wakati umeweka hapo ndani, wanakaa hapo mpaka kumaliza kutaga kwao.
Sasa niulize, kwa mfano hao ambao tumeweka katika hili shamba tumekuja kutembea.
Yes.
Ni nini wanawekwa hapo wakiwa wamefika umri wa muda gani?
Wanawekwa hapo wakipitisha tu kama
Kwa sababu wakiwa kuna vifaranga pale, unakuta kwamba kuna vifaranga. Ni je, wanawekwa wakiwa bado wachanga au?
Huweki wakiwa wachanga, unaweka tu kama miezi 3 hivi, wakiwa miezi 3, wakati wanakula growers, wako karibu kumaliza growers, ndio wakati watafika kutaga wakuwe washazoea hiyo environment na hakuna shida ingine wako nayo wakati huo.
Na tunazungumzia mambo, kuna vifaranga, unataja kwamba kuna vifaranga pale. Kuna wakati ambapo unakuta kwamba vifaranga wakati wanakuwa, unakuta kwamba wamekufa wote. Nini hasa kinasababisha wanakufa?
Yeah, kwa wakati unalea vifaranga, kuna wakiwa kama kwa siku moja na kuendelea, ile kitu cha maana sana inakuanga joto. Sababu vifaranga wakiwa chini ya wiki 4 hawawezangi kujiregulate ama Joto, hawezi kuregulate joto kwa mwili wao.
Joto.
So lazima uwawekee joto either kwa jiko ama bulb zingine zinaitwa infrared. So either hiyo joto ikiwa mingi sana ama ikiwa kidogo sana inaweza fanya hao vifaranga wakufe. Hiyo ingine inakuanga ni mambo na chakula, wao kuzoea chakula. Unaonanga siku za kwanza huwa tunawekea kitu inaitwa liquid paraffin. Hiyo ni kulainisha utumbo yao, sababu ile chakula wanakula ile ya chick mash iko kwa powder, so lazima uwawekee liquid paraffin. Wakati umeshaweka maji na ushaweka dawa, uwawekee liquid paraffin ndio at least iweze kulainisha koo zao wakati wanaenda kukula chakula.
Lakini Paraffin ni si mafuta hayo ya taa?
Si mafuta taa, si mafuta taa.
Kwa sababu unasema liquid paraffin, pengine mkulima anachukua mafuta taa mwage ndani.
Inaitwa Hapana, si kerosene, si kerosene. Tunasema liquid paraffin, na hiyo unaona wakati wengine watu wanajipaka kwa kichwa kama hiyo inakuanga liquid paraffin. Hiyo ndio watu hutumia. So siku za kwanza kwanza mostly ile kitu inamaliza, tumesema ya kwanza ni joto. Ile kitu ingine huwa tunaangalia sana ni eti wakati wako wadogo, kinga zao za mwili ziko chini sana. That's why huwa tunashawishi wakulima wawaongeze vitamini, wanunue vitamini wawaongeze, ndio at least waweze kuboresha hiyo immunity yao ikuwe hasa.
Oh, immune ya magonjwa yasiwa nini sana.
Yasiwasumbue sana. Hiyo ingine huwa tunataka siku ya kwanza huwa tuna advise wakulima waongeze glucose. Ile glucose tu ya kawaida waongeze kwa maji
Ile watoto wanapenda kulamba
kama hiyo. Hiyo ndio iwapatie instant energy.
Instant energy by hiyo hawataki kudigest, hawahitaji kuidigest, iwapatie do so that wapate nguvu ya kuweza kudigest ile chakula ingine yenye wewe utaendelea kuwapatia kutoka hapo.
Daktari, ngoja kidogo. Unasema kwamba ukiwapa chakula kwanza wape glucose kwanza, wale glucose ili wapate nguvu ya kufanya digestion ya ile chakula kingine.
Ya, wakifika kwanza Exactly. Waweze kupata nguvu ya digestion ya kufanya ingine na kumove around, sababu sasa unajua hawa ni wa kwanza wamehachiwa kama hiyo siku tu. So lazima uhakikishe nini, lazima uhakikishe wamepata nguvu kwanza, so ndio waweze sasa kukula, sababu unajua chakula itachukua muda before ikuwe digested na ifike kwa mwili iweze kusaidia kuwapatia energy. So glucose itasaidia kushikilia wakati huo.
Hebu nipeleke Zile hatua tu kutoka kifaranga anapokuwa mdogo mpaka awe kuku mkubwa ambaye sasa tunamuona kwa macho sasa.
Yeah. Ile kitu ya kwanza muhimu inakuanga ni wiki ya kwanza.
Kama hawa tulionao hapa.
Tumesema pahali huwa unawalea panaitwa brooder. Ni pahali padogo sana, sababu hutaki watapakae kila wakati, kila pahali. Wakikuja siku ya kwanza, zile vitu zenye unafaa kuweka kwa maji, tumesema unafaa kuweka antibiotic. Antibiotic huwa immediately wao kuku wakifika, huwezi zuia, kuna hizi bakteria. Wakianza kukula wanaweza kuchukua bakteria. Sababu pia kinga ya mwili haijakuwa, huwa tunawekea antibiotic ya kujaribu kuzuia wale opportunistic infection wenye wataingia, kwa sababu immunity ya mwili yao bado haijakuwa, Bado iko chini.
Bado iko chini.
Then after hapo tunaongeza vitamin kuimprove kinga yake, kuinua kinga yake. Hiyo ingine tumesema ile tuwa tunaweka ni tunaweka glucose. Glucose ya kuwapea hiyo instant energy. Hiyo ni siku ya kwanza sasa tunaongelea instant energy. Alafu wakati unaweka hiyo maji kwa drinker, wakati unaweka hiyo maji kwa drinker, hapo ndipo sasa unaweka kama kifuniko moja ya ile mafuta tulisema ya liquid paraffin.
Liquid paraffin.
So wakati wanakuja kukunywa maji, anakunywa liquid paraffin kidogo kwanza, alafu anakunywa Anakunywa maji, alafu unaanza kuwapatia chakula.
maji.
Hawa tunaongelea mambo ya layers, tunapewa chakula inaitwa aina ya chick mash. Kama ni broiler, kuna ile chakula huwa inaitwa broiler starter. Yeah. Then wakati tu, siku ya pili na siku ya pili sasa hutawapatia glucose cause already washaanza kukula, washaanza kupata energy. So siku ya pili na ya tatu ile tu utahakikisha umeongeza kwa hiyo antibiotic, mchanganyiko wa antibiotic na vitamin, ni liquid paraffin tu utaongeza.
Nyingine tena.
Nyingine tena. Then kwa siku nne na ya tano hiyo tu utaongeza tu antibiotic na vitamin. Kwa wiki ya kwanza wanafaa kukunywa maji iko na antibiotic na vitamin Peke yake.
peke yake. Kwa hivyo Jumla kwanza kifaranga wanapokuwa wameaguliwa tu hivi mara ya kwanza tu apewe vitamin, apewe antibiotics, glucose
antibiotic, apewe glucose, na apewe na ongezewe liquid paraffin hapo juu. Kutoka siku ya pili mpaka siku ya tano hiyo tu ikuwe siku ya pili na ya tatu aongezwe liquid paraffin, na siku sasa ya nne na ya tano hiyo tu tutaweka antibiotic na vitamin. Siku ya sita tutampea maji haina chochote, haina vitamin, haina dawa.
Maji kama yale tunakunywa.
Plain hiyo kama hiyo tutakunywa. Sababu siku ya saba kuna kitu tutampatia. Na wakati tunampatia ni ndio tutapatia chanjo ya kwanza.
Chanjo ya kwanza inakuja Siku ya saba.
siku ya saba. Siku ya saba.
Naam.
Yeah. Na wakati tunapea hiyo chanjo tunatakanga asiwe kwa system yake kusikue na contamination yoyote, kusikue na vitamin, kusikue na antibiotic, kusikue na vitamin, mwili yake ikue ndio mwili yake ikue tayari. So wakati huo siku ya saba tunampea chanjo, ndio tunampea chanjo ya kwanza inaitwa Newcastle vaccine.
Newcastle vaccine.
Newcastle vaccine. Niguze kidogo mambo wakati unapatia chanjo, kuna yale mambo unafaa kuzingatia.
Naam.
Ya kwanza, lazima ununue chanjo kwa ile duka yenye imehifadhi hizo chanjo kwa ile vile inastahili.
Kama
Sababu chanjo inafaa kukaa kwa fridge ama kukaa kwa temperature yenye iko chini, isipitishe 8 pahali imewekwa. Kutoka hapo, wakati muuzaji atakuwa na kuuzia, atakufungia na ice, ama wewe ukiwa umeenda na cool box anakufungia na ice ndio uweze kuipeleka nyumbani still ikiwa kwa hiyo temperature ya chini. Wakati sasa then ile jambo ingine unafaa kufanya kama ni kuku hawa kama hawa layers, lazima uwanyang'anye maji yote.
Ukishampatia chanjo unamnyang'anya maji.
No, before, Before.
Oh.
Before uweke maji iko na chanjo.
Kabla umpatie,
Yes, lazima unyang'anye Maji mengine yote.
maji mengine yote.
Ile tunanyang'anya ndio tunahakikisha ya kwamba wakati wawekea ile maji iko na chanjo, unahakikisha ya kwamba wote wanakimbilia hiyo maji na wanakunywa within 30 minutes, sababu hiyo chanjo wakati umesha reconstitute, wakati tuliconstitute tunasema sasa kuichanganya na maji, muda wake, lifespan yake inakuanga kama 30 minutes to 1 hour.
Oh, kwa hivyo ukishaweka pia after 30 minutes
Yeah.
Itakuwa imeisha nguvu. So unaona kama kuku amekuwa na maji, kuna yule alikunywa, amekunywa maji, so yeye hata shindanilia kuguza.
Hata kimbia kwa maji.
30 minutes itafika hataguza hiyo chanjo. Ile jambo lingine unafaa kuzingatia ni yale maji unatumia kuweka hiyo chanjo. Kama hapa Nairobi na Kiambu huwa maji huwa treated na kitu inaitwa chlorine. Hiyo maji hufai kutumia. Hufai kutumia ikiwa hivyo iko. Sababu ukiweka, kazi ya chlorine ni kuua germs kwa maji. Vaccine inakuanga kama virus. Hiyo inacause ugonjwa but at a mild. Haiwezi cause ugonjwa, ile itafanya tu ni kuamsha immunity ya wao kuku. So wakati ukiweka kwa maji iko na chlorine, hiyo vaccine itauawa immediately. Sababu chlorine imeichukulia tu kama ni virus ingine ya kawaida. So kuna jambo mbili unaweza fanya, kama hiyo tu ndio maji uko nayo, kuna mambo mbili unaweza fanya. Kuna aina ya powder unaweza nunua kwa, we call it a neutralizer. Unaweza nunua kwa maduka, ukimwagilia kwa maji ina neutralize hiyo chlorine. Ile jambo lingine, kama kuku wako si wengi, unaweza boil hiyo maji.
Unachemsha?
Unachemsha. Ukichemsha hiyo maji, chlorine huwa ina evaporate. Ikievaporate sasa, maji ikipoa, ipoe kabisa, sasa unaweza weka chanjo yako bila wasiwasi wowote.
Kwa hivyo mambo mawili, hatufai kupatia kuku, ukipatia chanjo, usiwapatie na yale maji ambayo unaita ya tap water.
Tap water, exactly.
Usipatiane maji ya tap water.
Yeah, tap water, yeah.
Unafaa kwanza ununue powder ambayo umeita.
Either uko na jambo mbili. Either ununue powder inaitwa neutralizer, ama uchemshe hiyo maji. Uchemshe hiyo maji. Hiyo ni jambo unafaa. Sasa uweke vaccine yako, kuku ushawaondolea maji, so ukiwawekea immediately wanakunywa hiyo maji. Alafu pia jingine, usiweke kwa drinker za maji yenye ni imetengenezwa kwa chuma. Usiweke hiyo, pia ita interfere na chanjo. So after wamekunywa maji, the following day huwa unaanza kuwapea vitamin yenye ni plain. Plain vitamin. Unajua kuna vitamin yenye zinakuwa zimechanganya na dawa. So kutoka hii siku ya pili after umepea chanjo leo, utawapea vitamin yenye iko plain. Na utawapea kama kwa siku 3 mpaka siku 5. Hiyo ndio huwa Yeah.
Siku 3 mpaka siku 5. Hiyo ni wiki ya pili sasa.
Hiyo ni wiki ya pili sasa.
Tunazungumzia wiki ya pili.
Exactly.
Naam.
Hiyo huwa inasaidia, hiyo vitamin inasaidia sababu already ushawapatia vaccine na inafaa kutengeneza kinga. Sasa vitamin inakuja hapa kusaidia kutengeneza hiyo kinga, kinga ya mwili sasa ya kuku. So wakuwe na immune. So kutoka hapo unawapea kwa siku 3, siku 5, then siku ya 14 ndio unapea hiyo chanjo ingine ya pili. Na hiyo chanjo ya pili huwa tunaita Gumboro. Kwa Kiingereza tunaita infectious bursal disease. Ama ni Gumboro kwa jina ingine infectious bursal disease.
Kwa hivyo chanjo ya kwanza siku ya 7.
Yeah.
Chanjo ya pili baada ya siku 7 ambayo ni siku ya 14.
Siku ya 14.
Naam.
Hiyo tunawapatia, hiyo inaitwa infectious bursal disease. Na unafuata tu zile taratibu nimeelezea za vaccine, hizo tu ndizo unafuata pia kwa hii vaccine. Alafu pia ikifika wiki ya 3 utarudia.
Ngoja niulize, hiyo chanjo ya pili ni ya nini?
Ni ya huo ugonjwa unaitangwa Gumboro. Ni ugonjwa pia. Ni ugonjwa kama ule Newcastle, ni ugonjwa pia. Newcastle na Gumboro ndio yale magonjwa hatari sana kwa kuku. Ni yale magonjwa kama uko na kuku 100 na huo ugonjwa uingie kwa boma yako, unaweza poteza zaidi ya asilimia 90 ya hao kuku.
Unaweza kuamka upate zote zimekufa.
Na ni kuamka asubuhi, jioni unaacha wako wazuri, wanalala kidogo, asubuhi unakuta kama 90 washalala wote. So hayo magonjwa ndio huwa tunaangalia sana. Lakini wakati kama vile unaonanga watoto wanapewa chanjo mara kadhaa, pia kuku huwa tunawapea chanjo mara kadhaa. Kwa hivyo kwa wiki ya 3 tutarudia ile tulikuwa tumepea pale mbeleni, inaitangwa Newcastle na pia imechanganywa na ugonjwa ingine inaitangwa infectious bronchitis. Na pia siku ya 28 tutarudia hiyo inaitwa Gumboro. Lakini kulingana ile unafaa kuelewa ni eti Kenya tuko na makampuni mingi yenye ina produce vifaranga kulingana na aina vile nilikuambia. So wengine kulingana na wao kule wametoa vifaranga zao, huwa na ile chart ya vile wanataka chanjo zifuatwe. So wakati mkulima ananunua vifaranga, lazima aulize muuzaji ile chart vile atafaa kufuata, anafaa kufuata ile chanjo yake.
Anafaa kupewa chart pale.
Yeah.
Ukinunua vifaranga zako unapewa chart pia vile utapeana chanjo.
Vile atapeana chanjo siku gani, atapea Newcastle siku gani, atapea Gumboro. Lakini ile nafaa nihimize ya kwamba ile vaccine huwa inaitwa Gumboro, Mkulima hafai kupatia chini ya siku 10. That's why tulipea siku ya Yeah.
Siku ya 14.
That's why kuna vitu huwa tunaita maternal antibodies. Wakati kuku inataga mayai, hiyo mayai huwa imebeba mpaka antibodies za kuzuia magonjwa, ndio isaidie hii kifaranga. Na hiyo maternal antibodies ukipea chini ya siku 10 uende kupatia vaccine, itamharibu hiyo vaccine, ita neutralize. So tunataka kupea siku ya 14 yenye kifaranga akipatiwa ataweza kudevelop immunity. Yeah, na itaweza kumsaidia.
Kwa hivyo tumefikisha kuku siku ya Mwezi mmoja sasa.
Mwezi mmoja. Tumefika mwezi mmoja sasa.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Sasa ni wapi ambapo inafikia kwamba wanaletwa kuwekwa mahali kama hapo?
So tumesema ikifika mwezi mmoja pia kuna kama hawa wa layers wakifikisha wiki ya 6 kuna chanjo ingine huwa tunawapatia ya ugonjwa inaitwa fowlpox. Fowlpox hukuja na ile unasikia mkulima akisema anapata wako na pimples hapa ama wamefura macho, hiyo tunaitaga fowlpox. So hiyo lakini hiyo huwa haipatiwi kwa maji, hiyo huwa ni daktari anakuja kudunga. Na process ingine tunaitaga wing stab. Wing stab pale kwa bawa, kuna vile daktari anatandaza hiyo bawa na aidunge hiyo ya fowlpox. Wiki 2 after that, that is when they are 2 months, atapea kuna chanjo ingine inaitwa fowl typhoid. Hiyo huwa inadungwa kwa thigh, kwa mguu. Kwa hiyo nyama ya mguu hapo ndipo daktari huwa anadunga. Na vile tulisema kama vile tulikuwa tunafanya kwa hiyo vaccine nyingine, anytime umefanya procedure kwa kuku, kama ni hiyo vaccination ama kuwapea, ni huwa inawapea stress kidogo, sababu pia vile wanashikwa na pia vaccine yenyewe ikidevelop. So lazima uhakikishe pia umewapea vitamin kwa muda wa wiki, siku 3 mpaka siku 5.
Hiyo ndio chanjo ya mwisho?
Hiyo ya Wakiwa bado wadogo, hiyo ndio chanjo ya mwisho.
wakiwa bado wadogo.
Ile chanjo ukimaliza kudunga hiyo ya wiki 8, ile chanjo sasa inabakia ni ile tulikuwa tumefanya mbeleni inaitwa Newcastle. Newcastle kuna aina mbili. Kuna moja ya kudunga.
Kabla tuende Newcastle, sababu mwelekezi wangu ananiambia muda uko na sisi. Nitakupa sekunde 30 uzungumze na mtazamaji na pengine huo kipindi kingine ambacho kitakuja tutaanza hapo kwa hiyo kwa Newcastle. Kamera yako ndio hiyo hapo.
Yeah. So mpenzi mtazamaji, kuku wana manufaa mengi, lakini ile kitu unafaa kutilia maanani ni eti lazima uhakikishe kiwango cha usafi na kiwango cha usafi kimetiliwa maanani, na hizo aina za vaccination hizo nimesema pia lazima uhakikishe zote zimefanywa. Ukihakikisha kuna usafi na hakuna magonjwa yenye unajaribu kabisa kuhakikisha hakuna magonjwa inaingia kwa nyumba yako, umewapea chakula vizuri, hutakuwa na shida yoyote na kuku wako. Asante sana.
Asante sana Bwana Daktari kuja kutuelimisha, kwa sababu ni kwa manufaa ya mkulima.
Asante sana.
Kuhakikisha kwamba mkulima anapata pia faida katika huu ufugaji wake. Mpenzi mtazamaji, umekuwa ukitazama Kamusi ya Wanyama katika runinga ya Hope Channel Kenya. Umekuwa nami Robert Makori, nimekuwa na Daktari Gitonga ambaye amekuja tu kutuelimisha kuhusiana na masuala ya jinsi ya ufugaji wa kuku. Usikose kuungana nasi wakati mwingine na kutakia wakati mwema.